Salam beautiful souls. Jamani, katika hii era watu hawana wivu na material things. Watu wana wivu na confidence yako, wana wivu na uthubutu wako, wana wivu na uchangamfu wako, wana wivu namna gani unakubalika, wana wivu na haiba yako. Sasa hivyo vitu vyote vimebebwa na aura ya mtu. Kuna watu wana aura dhaifu na kuna watu wana strong auras automatically. Unakuta mtu ni charismatic, yani ni mtu wa watu, yuko energetic all the time. Akiingia kwenye chumba, yani energy yake ina carry vibe la kutosha. So watu siku hizi wana wivu na vitu vya ambavyo money can't buy. Umeona? Sasa tuangalie aura ni nini na namna gani unaweza kuitunza aura yako. Kila binadamu unayemuona duniani ana aura yake. Aura ni nishati ndogo inayozunguka mwili wako. Baada ya huu mwili, kinachofuata hapa juu ni ElectromagneticField ambayo imetengenezwa na radiation kutoka ndani ya mwili wako. Kama sisi ni viumbe electromagnetic beings, basi tuna nishati ambayo tunaiproduce. Nishati hii inaweza kuwa safi kama kutegemeana na state ya roho yako, kutegemeana na afya ya roho yako ipo katika hali gani, kutegemeana na mazingira yako, kutegemeana na mindset yako pia, kutegemeana na kiasi gani unajitunza. What you are inside ni kile ambacho tutakipata outside pia. Kwa hiyo hii aura, kama una aura imara, kama aura yako ni imara, automatically utakuwa ni mtu ambaye mwenye nguvu, energetic, yani sio mtu mchovu mchovu, una uwezo wa kutulia, uko calm. Na hii mtu akikujia na negativity ama negative vibe yoyote haiwezi kukuchukua kirahisi. Ni mtu ambaye unapima vitu, ni mtu ambaye ukikaa na watu, watu wanakuwa drawn to you, yani wanajisikia kukaa karibu na wewe. Ukiona hivyo vitu vinaanza kwenda vice versa, jua aura yako ishakuwa dhaifu. Unajikuta mchovu mara kwa mara, unajikuta una huzuni, muda mwingine unatafuta tu vitu vya kuhuzunikia yani. Unajikuta pia hata ukiwa katika hali kama hiyo, hasadi, wivu, ni rahisi mtu kukupiga. Sawa, kwa sababu hii aura ni protection, ni gamba la protection ndogo ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo kuifanya iwe strong ama kujimake ili kuiweka vizuri, it's very important. Ni muhimu sana. Aura yako ni kama shield. Yani habari njema ni kwamba aura yako una uwezo wa kuitunza na kuisafisha na kuiweka imara kila siku, no matter how umeshateleza ama kiasi gani ambapo umepoteza nguvu zako, ujihisi kama you're not feeling yourself, bado una chance ya kutengeneza aura yako. Kwa mambo gani? Kitu cha kwanza ni kwa ibada na dua. Kubali, kataa, kama wewe unataka kufanya meditation pia fanya, lakini unatakiwa uconnect with your higher self. Ukiwa mtu mwenye kutafuta protection na dua na ibada na meditation, hapo unakuwa unaiongezea nguvu ile nishati unayoitoa ambayo ndo aura yako. Lakini kitu cha pili ni kwa kuoga maji ya masafi. Alafu kwenye maji kuna siri kubwa sana. Maji ni conductor na maji yamebeba memory. Kwa hiyo kwenye kutumia vizuri maji, kwa kuyapa affirmation, kwa kuyasemesha, kwa kuyasomea dua maalum, maombi maalum, maji yana uwezo wa kukubadilishia maisha yako vibaya mno. Na katika maji hapa kuna kitu fulani nitawaletea kizuri ambacho kama utaoga kwa maji yale yenye kuwa na conductor, yatatoa uchafu wako wote, yatatoa negative energy zote bila wasiwasi. Kwa hiyo kwa kunywa, kuoga ama kunyunyiza eneo lako la biashara ama ni eneo lako la ndani, chumba chako, unabadilisha aura nzima ile eneo. Wewe mwenyewe una radiate kitu ambacho ni powerful. Sawa. Lakini pia kwa kula chakula halisi na kupumua kwa utulivu.
Hii hewa unayoiona hii imebeba consciousness, imebeba fahamu. Sio kama ambavyo tunafundishwa shuleni, sijui hewa ni mixture of sijui oxygen, what, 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 what. Anyways, I'm not talking about that side. Ila hewa ni conscious. Unapojifunza kuivuta na ikajaa mwilini mwako vya kutosha, una restart. Ni kama vile simu au kompyuta unapo restart. Kwa ukijifunza kutumia vizuri pumzi zako, ukavuta hewa safi, ina kurecharge kabisa. You won't believe it. Lakini pia ni kujiepusha na mazingira ambayo unaona kabisa kama ile nimetoka kuzungumzia low vibration, yale yote yanaenda kukill aura yako kimya kimya. Kujiepusha na maneno ya masengenyo sengenyo, vijembe jembe, yani hizo zote ni low vibration scenes, jiepushe nazo. So ukijifunza kusafisha aura yako vizuri, na maisha yako yatabadilika, huwezi amini. Utatembea, utaona watu wanatamani kukusemesha, watu wanatamani kukujua. Ukijifunza kusafisha aura yako mara kwa mara bila kuacha mpaka iwe dhaifu, utajikuta unaishi maisha mepesi. Yaani unakuwa mwepesi kuanzia mwili, akili, unaishi kwa nuru, unakuwa mtu mwenye nuru, una radiate light, una radiate nuru. Sawa? Na kumbuka, aura yako ni silaha yako ya kwanza. Yaani kutoka physical body, your aura is next and it should be strong. Sawa? Kwa hiyo iweke iwe safi, iwe imara, na utashangaa maisha yako yanang'aa. Kama ambavyo unaweza kuliangalia jua lile. Unaona jua lina radiate mwanga mkali, basi na binadamu ana uwezo wa kuradiate mwanga ambao unaweza usionekane na haya macho ya nyama, lakini when your third eye opens, you can see. Unaweza kuona aura za watu. Na kuna watu wanaona aura, mfano watu ambao wamesha improve kwenye mambo ya kiroho, wamefungua third eye, wanaweza kuona spectrum ambazo ni beyond this eye. Na watu wachawi wanaweza kuona aura ya mtu. Ndio maana unaweza kukuta mtu anakuchukia bila sababu, kwa sababu mwanga wako unamuumiza, unamuunguza. Kwa unakuta mtu anakuchukia tu from nowhere. Na kama ni mtu mbaya na wewe ni mtu ambaye you have a strong aura, automatically hamwezi mkakaa kwenye room moja na mkakola, yani mkakaa sawa sawa. Lazima muende mna bombard tu. Mtaenda kwenye kona fulani, mtakutana, mtagombana. Ni kwa sababu mwanga na giza havipatani. Na mtu aliochagua kuwa mtu mbaya, aura yake inajaa hisia za ubaya. Ndio maana unaweza kukaa na mtu ukafeel this person isn't good. Ni kwa sababu aura yake ina ku reach out before mwili wake na akili yake bado havijazungumza. Cool guys, next time nitakuja na maji yenye maombi na dua na sala maalum ambayo yana uwezo wa ku clean your aura. Please don't miss that opportunity. Mbali na mazoezi yote ya kujifanyia, ila usikose maji yenye affirmations za maana, maji yenye affirmations za nuru. Hicho ni kitu cha muhimu sana. So guys, see you next time. Muwe na wakati mwema na mng'aze aura zenu. Mng'arishe aura zenu, mng'ae kama nyota angani. Tuna uwezo wa kung'aa kama zile nyota angani. Don't be deceived by this body. Ng'arisha aura yako.